الحمد لله رب العالمين.
Kulingana na uchunguzi wangu nilioufanya, watu wafupi wafupi wana tabu sana. Sema hivi, kasoro mimi tu, maana yeye pia alikuwa ni mfupi. Msijui mshaona clip moja, kasoro mimi tu. Mimi sina matatizo, mimi kwa sababu nimejicontrol. Ule ukorofi kutoka ukorofi uangalie urefu wala ufupi. Mtu yote anaweza kuwa mkorofi tu, si urefu wala si ufupi. Ingawa lakini tusema katika khilqa, katika umbile, mtu kuwa mrefu sana ama kuwa mfupi sana, lakini akiwa wastani, si mrefu sana wala si mfupi, basi umbile lake la liko proportional, sio yuko sawa sawa. Sasa hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa si mrefu sana wala si mfupi sana, yuko kati na kati, marbua alayhi salatu wassalam. Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam marbu'an. Na ukiwa mfupi fanya bidii usiwe mnono, fanya bidii usiwe mnono, kwa sababu una kitu kama kitungule vile, sijui kitu gani, yani kama kibunta vile, ushaona, unakaa kama kibunta, mfupi alafu mnono, sijui ushaona hii picha. Unakaa ovyo kabisa bwana, fanya bidii. Afadhali mtu akiwa mrefu haionekani sababu ule urefu wake, lakini ukiwa mfupi mfupi hivi alafu mzinga, la ilaha illa Allah. Fanya bidii bwana, siwavunji moyo, lakini fanya bidii ukate mwili, kwa sababu haikai sawa mtu mfupi alafu mnono, haikai sawa. Hata wewe katika shughuli zako za kimaisha utaona utapata tabu. Waweza watu wakakuchezea, ukakaa hivi, ukitaka kuinuka mtu akuvuta chini, ukakaa hivi uketi kama mpira. Usikubali kuwa mfupi alafu mnono. Afadhali mtu akiwa mrefu akiwa na mwili basi kidogo yastirika kwa sababu ule urefu. Ukishakuwa mfupi bwana, kuna kazi kweli kweli. Alafu nyinyi mshaona mtu mfupi akiwa mnono, wewe ukimwona wacheka tu. Na mashallah wao pia wacheka cheka tu, wana maneno yao. Ama mjawashtukia nyinyi? Na ukimwona mtu mfupi alafu ni mnono, moja kwa moja wachekesha chekesha, wacheka tu, yana maneno na watu yeye. Yuko yuko tu. Hata ukimwambia nini pia wewe, hata maneno anayozungumza hata yamuathiri yeye, atacheka tu, ustazi mmemsikia bwana. Yeye kawaida tu kwake, ana neno yeye. Subhanallah, yani rabbak al-khallaq al-alim. Tayib, turudi hapa. Qala وقد رأيته في حلة حمراء ما رأيت شيئا أحسن منه. Na nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hulla. Hulla ni ile nguo ambayo ina izar na rida, ilikuwa nyekundu, hamra. Hapo wanaoviona wakasema hii ilikuwa pamoja na rangi nyingine, imechangana nyekundu. Ma raaitu shay'an ahsana minhu, sijaona kitu kilicho na uzuri kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shay'an nakira, sijaona kitu kina uzuri katika maumbile yake kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na uzuri wa ajabu, mpaka kama sikukosea ni Anas radhiallahu anhu ardhah asema siku moja nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku, Lailatul Badri, usiku ambao mwezi umekamilika, yuaja. Nikasema leo nitatizama ni nani mzuri zaidi, mwezi ama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikaangalia mwezi, nikamwangalia yeye, nikaangalia mwezi kama mara tatu, kisha nikasema wallahi kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ajmala min al-qamar, ana uzuri kuliko mwezi uliokamilika, alayhi salatu wassalam. Sasa ukija kutuambia we mtu akiweka ndevu yuatisha, we una maradhi kwenye kichwa chako, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kathul lihya, alikuwa na ndevu kubwa kiasi cha kuwa akisoma Qur'an katika salawat sirria, masahaba huko nyuma wajua kisomo chake kwa kutikisika ndevu zake namna zilivyokuwa nyingi, na yeye ndio alikuwa mzuri kuliko chochote na ana ndevu. Kwa usiseme kuwa ati mtu akiweka ndevu yuatisha, la, la, mtu atishi. Haiwezekani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ndiyo mzuri kuliko mtu yote alafu yeye alikuwa na ndevu nyingi, alayhi salatu wassalam. Qala wa yusannu at-tayammun fi libas, ni sunna kuanza na upande wa kulia wakati wavaa nguo. Kwa ikiwa wavaa kanzu anza na mkono wa kulia mwanzo kisha kushoto.
An Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuhibbu at-tayammuna fi sha'nihi kullihi, fi na'lihi aw fi na'lihi wa tarajjulihi wa tuhurihi, muttafaqun alayhi. Mtume sallam alikuwa akipenda katika vitu vizuri vizuri kutanguliza upande wa kulia, katika kuvaa viatu, kuchana nywele mwanzo yuanza upande wa kulia, na kadhalika katika kujitahirisha, akitawadha mwanzo yuanza kulia kisha kushoto, katika vile vinavyooshwa viungo viwili. Lakini katika kufuta kichwa kwenye kutawadha haanzi na kulia, bali yafanya moja, kwa sababu hakuna kulia na kushoto, ni kitu kimoja. Lakini mikono iko miwili, miguu iko miwili, huanza upande huu. Na hapa nataka kugusia jambo. Je, saa yapendekezwa kuvaa kulia ama kushoto? La, saa kokote ukiivaa ni sawa, kulingana na wewe unavyoona. Ukiwa waona ukivaa mkono wa kulia ndio wakati comfortable na wapata utulivu, vaa mkono wa kulia. Ikiwa ni kushoto, vaa kushoto, kwa sababu saa hazivaliwi mbili, hata iwe kutanguliza kulia ndio yatangulizwa. Saa yavaliwa mmoja tu, kama vile alivyokuwa akivaa pete Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pete yake alikuwa wakati mwingine akivaa kulia, wakati mwingine akivaa upande wa kushoto. Kwa la basi. Sasa kuna baadhi ya watu wa ajabu sana. Saa mvaa mkono gani? Mkono wa kushoto. Ameathirika kabisa. Wewe jahil kabisa, usioelewa. Wewe katika wale wengine maskini hajui yeye yajiona yuwajua. Kama yule mzee mmoja sema antu jahil murakabu toa. Saa haingii katika hukumu hiyo, ila ukivaa saa mbili basi tatanguliza mkono wa kulia. Na hili alikuwa akifanya Sheikh Al-Albani rahimahullah. Sheikh Al-Albani min shiddati tamassukihi bis-sunnah alikuwa akivaa saa mikono miwili. Kwa nini? Ili aweze kuvaa kulia kisha kushoto. Muhimu afuate sunna rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Kwa alikuwa akivaa saa huko. Kwa nini? Ili akizivua aanze na kuvua kushoto kisha kulia, akivaa vaa kulia. Ikiwa vaa saa mbili sawa, watanguliza ya kulia kisha ya kushoto. Lakini mara nyingi saa huvaliwa mkono mmoja peke yake. Kwa hivyo waweza kuivaa kulia ukitaka, waweza kuivaa kushoto ukitaka, kokote ni sawa, haina neno. Kwa mara nyingine mtu haswa akiwa yuandika kwa mkono wa kulia, labda yuona akiandika ile saa ya mpinga, vaa kwa kushoto, haina shida yote, wala hupati dhambi, wala hakuna afdhalia kuwa bora avae upande wa kulia kuliko kushoto. La, ni kitu ambayo iko wasia, waweza kuvaa kokote.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.